Ni mojawapo unaweza kufanya mazoezi kutoa sumu mwilini, ila watu wengi wao siku hizi ni wavivu sheha, kwa sababu unakuta kwamba mtu anaona mwili wake regerege, lakini akienda kufanya zoezi sumu mwilini zinatoka. Sio hivyo tu, kwenda kufanya check up kwenye zahanati au mahospitali mara kwa mara inaweza kukupelekea wewe kujua afya yako ikoje. Wingi wetu tunafanya kazi ngumu, tunafanya kazi lakini hatujijui afya yetu ya mwili iko vipi. Kwa hiyo ninavyopendekeza wana wa Masumbuko, mujitokeze kwa wingi kwenda vituo vya afya kufanya check up zenu, ili mradi kujijua afya zenu na kujitambua muishi vipi. Na sio hivyo tu, kufanya mazoezi mara kwa mara.
Shinikizo la damu, sukari na saratani.
Kisukari, vidonda vya tumbo, blood pressure.
Nani mwingine atatusaidia?
Changamkeni, najua mnajua nye, lakini.
Mlishazungumza wapi mengine haya? Sema basi na
Vidonda vya tumbo kama hivyo gesi, tumbo kujaa gesi, ndio hivyo.
kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Yaani kama tumekaa hapa huwezi kuambukizika kama mmoja mtu ana maradhi yasiyoambukiza. Maradhi yasiyoambukiza ni yapi muhimu au yapi zaidi yamezungumzwa zaidi? Tumezungumza hapa baadhi yao. Moja ni shinikizo la damu, la pili tukasema ugonjwa wa kisukari, la tatu ambao tukasema pumu, au sio? La nne tukasema saratani, sawa eh? Mengine tuongezea ugonjwa wa akili, sawa eh? Matatizo ya kinywa na meno, yaweza hayo yote ni maradhi ya sio yaambukiza. Lakini leo tunazungumza moja tu kidogo tu ili mpate kuendelea na shughuli nyingine. Tutazungumzia ugonjwa wa kisukari peke yake, kwa sababu ni mengi maradhi haya. Ugonjwa wa kisukari ni nini? Ugonjwa wa kisukari ni ile hali ya kuwa na ongezeko la sukari mwilini zaidi. Maanake sukari kila mmoja anayo, lakini ongezeko la sukari mwilini. Na yepi makubwa matatu ya kisukari? Kisukari aina ya mwanzo ambacho mara nyingi wanapata watoto, kisukari ambacho wanapata watu wazima kuanzia miaka 35 kwenda juu, na kisukari ambacho wanapata wajawazito. Leo tunazungumza kisukari cha aina ya mwanzo tu. Ni kipi? Ni kile ambacho kinaugua sana watoto, yani tangu wanazaliwa mpaka miaka 35. Hii inatokana na kushindwa kwa kongosho kufanya kazi. Mnalijua kongosho? Pandame, pancreas. Haya, sawa. Pancreas au kongosho ni lile ambalo linazalisha chembechembe za insulin. Insulin mnaifahamu? Insulin kazi yake pale unapokula vyakula vya sukari, kazi yake ni kuyayusha na kuweka sawa sawa kutumika katika mwili. Yaani yeye ndio inavyotumisha, inayoyayusha na inatumika kwenye mwili. Kwa hivyo ukishindwa kwa hii la kongosho kuzalisha chembechembe za hii insulin, hapo ndo mtu anakuwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa akiwa na kisukari, vipi nyie mtabaini kama mtu huyu ana dalili za ugonjwa wa kisukari? Mkono, nani ataniambia utambaini vipi kama huyu ana ugonjwa wa kisukari, huyu hana?
Kwamba mtoto utamjuaje kama huyu ana maradhi ya kisukari au hana, vile ambavyo atapokuwa anakojoa mara kwa mara. Atapokuwa anakojoa mara kwa mara, yani utajua kwamba hii ni dalili moja ya maradhi ya kisukari. Nafikiria hii ni dalili ya kwanza.
Asante sana. Yaani muda mrefu ana kidonda, sawa eh? Tumepata moja, anakuwa anakojoa mara kwa mara. Tumepata nyingine, anakuwa na kidonda cha muda mrefu ambacho hakipoi. Kuna nyingine yote atakuongea?
Mgonjwa wa kisukari anaweza kuwa na kiu mara kwa mara.
Tumepata nyingine, anakuwa na kiu mara kwa mara, manake haya tumepata kwa anakuwa na kiu mara kwa mara, ana kidonda ambacho Hakipowi na vile vile anakojoa mara kwa mara. Tumepata vitu vitatu vikubwa: kiu ya mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara na vidonda visopoa. Nyingine, kuna mtu anaongea. Nyingine anakuwa anakonda, anapoteza, anakonda sana, sawa eh? Anapoteza uzito, sawa eh? Na baadhi ya watoto wengine ni wale ambao anakojoa kitandani. Kimuona mtoto anakojoa kitandani mara mara, ndio ile anakojoa mara kwa mara. Kwa hivyo ukipata hizi na ile ya mwisho kwamba anakuwa na kiu na kunywa maji mara kwa mara, kwa sababu vile vile atakuwa na kiu mara kwa mara. Mkimuona mwenye dalili hizi na ishara hizi, kwa hivyo itabidi mtoto huyo anatakiwa aende wapi? Aende hospitali kupimwa kwa ajili ya kuangalia kama ana sukari au hana sukari. Visababishi vya ugonjwa wa kisukari.
Penda vitu vya sukari,
Mmoja anasema kula vyakula sana vya sukari. Chingine
Ya pili kuacha vyakula vya asili, kutumia vyakula vilivyokuwa si vya asili bila mpangilio.
anasema kutumia sana vyakula vya kisasa ambavyo vina mafuta mengi. Maanake vyakula vya asili vya zamani nyingi, mihogo, viazi, mashesheli, sawa. Vyakula vya kiasili vya kisasa ambavyo vinabeba mafuta mengi, yani utumiaji wa mafuta kwa wingi. Kuna mwingine anaongea chochote sababu yake?
keki, visheti.
Kwa mfano soda.
Oh, asante sana vini kofi. Soda, eh? Vyanzo vya maradhi haya kuongezeka kwa ugonjwa wa sukari ni matumizi ya sukari kwa wingi sana. Shafahamu eh? Manake unapotumia vyakula vya sukari kwa wingi, kama anasema dadangu hapa, soda, unywaji wa watumiaji wa soda kwa wingi vinaweza vikakupelekea lile kongosho kushindwa kuzalisha nini? Insulin. Sawa eh? Na miongoni mwa agizo letu tumeona hapa kutokufanya mazoezi, sawa eh? Na ulaji usio sahihi, ndio unasema hivyo, vyakula vya sukari kwa wingi, vyakula vyenye mafuta kwa wingi, sawa eh? Haya yote yanaweza kupelekea kupata ugonjwa wa kisukari. Kikubwa kwetu sisi kuweza kujua nini vyakula gani vinavyosababisha, lakini na dalili na ishara, ili akitokea mtu wowote katika darasa au jamii muweze kumpeleka hospitali. Nayo tumesema anakuwa na kiu mara kwa mara, sawa eh? Anaenda msalani mara kwa mara, anakonda, vidonda ambavyo akiwa na muda mrefu havipoi. Kwa hivyo vyote akipata hivyo, unatakiwa sisi kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Leo tumezungumza kitu gani? Tumesema ziko aina ngapi za ugonjwa wa kisukari? Aina tatu za kisukari.
Ndugu mtaalamu, nilikuwa na swali langu kuhusiana na hivi vyakula vinavyosababisha kisukari. Kwa mfano kama mimi natumia chai pengine na sukari nyingi, au natumia kama tende au asali. Kwa mtazamo vina sukari asili yake, lakini je, ni matumizi sahihi ya kutumia vitu hivyo?
Katazwa kutumia vyakula vya sukari. Utumiaji wa sukari uliopindukia. Yaani wewe ukawa tena kazi yako soda, kila siku asubuhi soda, jioni soda, yaani unaizidisha, na maana unalipa mzigo lile kongosho. Sio kama ndio usema usiende kutumia vyakula vya sukari. Vyakula vya sukari vyote tunatakiwa tule, isipokuwa utumiaji wa vyakula vya sukari uliopindukia. Tumesema pia vile utumiaji wa vyakula vya mafuta uliopindukia. Yaani asubuhi mafuta, mchana mafuta, jioni mafuta. Sio usile mafuta uliokithiri au uliopindukia. Tumeelewana eh?
Ni binadamu na yeye anatamani, anajijua yeye ana kisukari, lakini vipi kwamba anatamani kula embe, anatamani kula matunda, vipi hii sukari yake tayari ishakuwa effect, vipi haitoweza kumletea athari yoyote ile?
Haya, sio kama ukishakuwa na ugonjwa wa kisukari usile chakula chene chochote. Vyakula unavyokatazwa ni vile ambavyo vina sukari ya moja kwa moja. Kwa mfano soda, umepika chai umetia sukari, sawa eh? Vile keki, halua, vile ambavyo vina sukari moja kwa moja. Lakini kwa mfano matunda unaruhusiwa ule, mfano kama ndizi moja, sukari Kama embe unakula kipande, umeelewa? Mboga mboga, sio tena mafenesi yote
Kwenye shoki je?
Kidogo, maanake yani sio kama vile ambavyo vina vyakula vya asili, sio unakataza moja kwa moja, unachukua kidogo, lakini hutakiwi ule kwa wingi, kwa sababu kila kwa wingi sukari itapanda sana. Kwa hivyo unakula kidogo, umeelewa na?
Je, kwa mfano mtoto mdogo akiwa na sukari inatibika?
Si mtoto tu, hata mtu mzima ukishapata sukari, sukari haitibiki. Yaani ukasema umetibiwa halafu umepoa moja kwa moja, hamna hilo. Ina maisha yako, kwa mfano maisha yako mtoto yote atakuwa ana sukari, isipokuwa unatakiwa sasa utumie sindano kwa muda wa maisha yako yote kuhakikisha unatumia sindano ili kuyayusha ile sukari iweze kutumika. Na hata mtu mzima anaweza kutumia vidonge kwa muda wa maisha yake yote kwa ajili ya kuzuia au kuidhibiti ile sukari mwilini.
Catch it. Catch it. Catch, kill it. Ewa, kill it. Ewa.